Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Kama unavyojua kilichomkuta Lukamba jukwaani bwana katika harakati zake za kuchukua video nini, akapigwa loba. Umeona akachukua kabari moja hatari sana na mabouncer. Hii ilitokana na pale Diamond ambapo aliomba mabouncer wapunguze watu stage kwa sababu wakati anapiga show mashabiki kama vibe iliwazidia, wakaamua wapande juu ya stage na kwenda kushow love na Diamond. Sasa ile kama inamzuia inamkosesha comfortability ya yeye kuperform vizuri, umeona bwana, na kudeliver kwa mashabiki wake kwa ufasaha. So akawaomba mabouncer wapunguze watu katika jukwaa, umeona bwana. So ndio maana Lukamba akachukua kabari kama mlivyoona. Lakini sasa kingine ambacho kimeibuka, inasemekana kwamba shows ambazo jamaa anafanya nchini Marekani, na hii ni moja kati ya video ambayo ameposti H Baba, umeona bwana, inaonekana kama show pia hazijazi, umeona, ni tofauti na kile watu ambacho wanaonyeshwa kwenye videos nini vile. So H Baba akaamua kufungua ukweli kama yeye mwenyewe ambavyo anadai kwamba huo ndio ukweli na ni watu ambao walikuwa katika show hiyo ndo wamemsanua, inawezekana kama wametuma na makachero. Lakini sasa kikubwa zaidi, hayo yote tupilia mbali, lakini kikubwa zaidi ni baada pale Diamond anapopiga show zeni huku linatajwa jina la Konde Boy, yani mashabiki nyuma Konde Boy, Konde Boy, umeona bwana. Hii ndio ililomtokea jamaa wakati anaendelea na show yake. Kuna watu kama mashabiki, I don't know ni siasa za muziki au siasa za nini, lakini kuna watu kama walikuwa na shout wanataja jina la Konde Boy katika show ya Diamond Platnumz. So H Baba ameposti video hizo zikionyesha kwamba Diamond Platnumz anafanya show, lakini msanii ambaye anakubalika au walikuwa wanamuomba pale katika show ile ni Konde Boy Harmonize. So we don't know kama hizi ni siasa za muziki au ni reality ambayo imetokea kule na mashabiki walikuwa wanamhitaji Harmonize Konde Boy. Mimi naitwa Skylar Mlaki na hii hapa ni LOKOMA Trending.
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Kingine ambacho kimetokea nchini Tanzania, huyu hapa ni Stan Bakora. Ni mchekeshaji ambaye haishiwi vituko kama unavyojua Stan, kesho anaibuka na hichi, kesho anaibuka na kile. Umeona bwana. So ila kuna posti ambayo ameiposti akiwa hospitali nafikiri, akamtagi Dr. Matobo. Umeona. So alichoposti ni kwamba alikuwa anatoboa kitovu, na hii imeibua maswali mengi kwa mashabiki na kuzani na wengine, kila mtu amecomment comment yake kwamba oho, umeona bwana, kwamba jamaa ndo anaharibikiwa vile, kwamba wengine sio mwenzetu, a lot of things ambayo mashabiki wake wamecomment pale kwamba sio kitendo kizuri. Wengine wamependezwa nacho kama wanavyojua Stani ni mtu wa vituko, lakini wengine imewakera kile ambacho kimetokea. So wamecomment comment ambazo zinasema ni kama zimewakela kwa kile kitendo ambacho Stan Bakora amefanya, yani kama masiara au uchekeshaji au vituko vyake vimezidi, so achane na huo mchongo. Yes, up, as you know, mimi naitwa Skylar Mlaki na hii hapa ni LOKOMA Trending kupitia Lokoma TV, ni ambavyo nimekuandalia siku ya leo. Endelea kuchill nasi kupitia akaunti zetu za Instagram, lakini vile vile YouTube tunapatikana kama Lokoma TV na Instagram tunapatikana kama Lokoma TV 2021, na usisahau kufollow akaunti ya Empire Lokoma ili uwe kwanza kupata update zote, na YouTube wa kwanza kupata habari zote ambazo tutakuwa tunakuwekea pale. Yes sir.
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.